Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Sasa wamekamatwa viongozi. Kwanza kati ya waliyekamatwa jana jijini Mbeya, pamoja na viongozi wa kanda, pamoja na viongozi wa mikoa, pamoja na viongozi wa majimbo na wilaya na wanachama pale Mbeya mjini, amekamatwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambao alikuwa ni mgeni rasmi wa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani hapo Mbeya. Amekamatwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika, ambaye aliambatana pamoja na makamu mwenyekiti bara. Amekamatwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu na viongozi wengine wengi. Lakini nyie mmesoma kwenye mitandao ya kijamii na sisi tumesoma kama nyie kwamba makamu bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika walipigwa sana jana. Sisi tumesoma kwenye mitandao kama nyie, na kwa sababu polisi mpaka leo hawajaonyesha hawa viongozi wako wapi, na hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambao tumewatuma kule waliyefanikiwa kujua angalau wako wapi. Viongozi hawa pamoja na taarifa kwamba wamepigwa sana, hawajulikani waliko, hawajapewa huduma yoyote ya kijamii toka jana. Wamekamatwa na nguo walizokuwa wamevaa. Mbeya ni baridi, hawajapewa nguo za baridi, hawajapewa chakula, hawajapewa maji. Na Mheshimiwa Lissu anatumia dawa kutokana na maumivu aliyosababishiwa na serikali ya CCM kwa risasi alizopigwa 38 Dodoma mwaka 2017. Anatumia dawa kila siku. Amekamatwa, wasaidizi wake mpaka sasa hivi wanazo dawa zake ambazo anatumia kila muda, hawajajua yuko wapi, hawajampatia dawa, hajatumia hizo dawa. Manake polisi watuambie wana malengo gani na makamu ambaye wanajua anatumia dawa. Wamemkamata, wamemficha, hatujui yuko wapi na hajapewa dawa zozote. Wamekamatwa jana hao. Baada ya kamata kamata hii, na nieleze hapo nyuma, vijana kwa ajili ya maadhimisho yao walimwalika mwenyekiti taifa kwenda Mbeya, walimwalika makamu bara kwenda Mbeya na katibu mkuu. Tulikaa viongozi wakuu tukakubaliana kutokana na shughuli za chama tulizonazo, aende makamu akawe mgeni rasmi kwa niaba ya mwenyekiti taifa na aende katibu mkuu, na waliondoka ndege moja jana. Mwenyekiti alibaki kwa makubaliano ya viongozi wakuu kwamba viongozi wote hawawezi kwenda Mbeya kwa shughuli tulizonazo. Lakini baada ya kupata taarifa ya makamu na katibu mkuu kukamatwa na viongozi wengine, alfajiri ya leo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alipanda ndege ya kwanza kwenda Mbeya kwa lengo la kwenda kukaa na jeshi la polisi Mbeya ili waweze kujadiliana, aweze kujua sababu ni nini na aweze kuona viongozi wetu hawa ambao toka wakamatwe jana hatujui waliko, aweze kuona wako wapi. Amekwenda Mbeya. Aliposhuka Mbeya amekamatiwa kwenye chumba cha VIP kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya, wakamataji wakiongozwa na RPC wa Mbeya. Wamemchukua pale, kulikuwa na mawakili, kulikuwa na wanachama ambao wameenda kumpokea, wameondoka naye na msafara kwa mbio, hawakujua mpaka sasa hivi mwenyekiti wa chama amepelekwa wapi, naye hatujui baada ya kukamatwa amepelekwa wapi. Sisi tunajiuliza kama chama, hivi hawa polisi Kama wamekamata viongozi wetu, hawataki mtu mwingine yeyote aende akajadiliane nao, aende akaulize, akajua viongozi wako wapi. Na kama tulio nje tunaweza tukauliza na tukajadiliana kama viongozi, kwa nini kila anayekwenda anakamatwa? Kwa wanataka viongozi wetu wasijulikane wako wapi, wanafanywa nini, na wanataka sisi tukae kimya bila kufuatilia viongozi na wanachama waliokamatwa wako wapi. Hili jambo haliwezi kukubalika. Kwa mwenyekiti naye amekamatwa. Maana yake wanachotaka kutuambia, yeyote atakayefuatilia kujua swala la viongozi wetu wako wapi atakamatwa. Ndio tafsiri yake. Kwa sababu mwenyekiti amekwenda baada ya kusikia viongozi wamekamatwa, amekwenda ili akakae na jeshi la polisi watueleze sababu ni gani na viongozi hao wako wapi, ili ahakikishe hawa viongozi waliokamatwa wanapewa huduma za kijamii, wanapewa haki yao ya kuwakilishwa na wanasheria, wanaelezwa sababu ya kukamatwa. Amekamatwa na yeye, maana yake na sisi tunaongea hapa watakuja watukamate, ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeongea. Hili swala tuwaeleze kabisa, hatutalikubali wala hatutaliruhusu kama chama. Hatutalikubali wala tutafanya nini? Hatuwezi kuruhusu swala hili likaendelea hivi. Sasa viongozi wamekamatwa, tunaambiwa wamepigwa, hatujawaona wako wapi. Mwenyekiti amekamatwa, hatujui amepelekwa wapi. RPC wa Mbeya, nyie mnajua amehojiwa na vyombo vya habari asubuhi, anasema yeye hajui kama hawa viongozi wamekamatwa, anamtafuta RCO ili aweze kujua kwamba wamekamatwa na wako wapi. RPC wa Mbeya jana kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walikokamatiwa viongozi na wanachama, na lazima ieleweke, viongozi na wanachama jana Mbeya wamekamatiwa ndani ya ofisi ya kanda. Ni kosa kuwa ndani ya ofisi ya kanda? Ni kosa kiwango gani? RPC ndiye aliyeongoza polisi waliowakamata hawa viongozi. Sasa tunajiuliza, tunaambiwa viongozi hao wamepigwa vibaya, viongozi hawa hatujui wako wapi. RPC aliyewakamata anataka kujivua jukumu kwamba yeye hakuwakamata na hajui wako wapi. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni nini? Ni maswali tunajiuliza na tunataka Watanzania wajiulize kwamba huyu RPC ambaye amekamata hawa viongozi, amekamata hawa wanachama wakiwa kwenye ofisi ya kanda jana, anakataaje kwamba yeye hajui wako wapi? Anataka aulizwe RCO, yeye asiulizwe. Kwa nini? Mwenyekiti pale Songwe Airport yeye ndo ameenda kumkamata na yeye ndo anaongoza hili sakata la kukamata watu. Tunataka atueleze viongozi wetu wako wapi. Sasa cha msingi ambacho tunataka tuseme, na nataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.